Swali la dondoo kutoka kwa tamthilia Bembea ya Maisha. Karibu, soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Nakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafunwa kama chingamu ya kuisha sukari, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. A, eleza muktadha wa dondoo hili, alama ni 4. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia Kiwa. Wamo nyumbani kwa Dina. Dina anamweleza Kiwa kuhusu safari ya maisha ya Sara. Ba, tambua mbinu mbili zilizotumika katika dondoo, alama ni 2. Kwanza tuna nidaa, nakwambia mwanangu. Na tukumbuke kwa wakati wote tunapotumia mbinu ya nidaa, alama ya hisi iweze kufuata. Tuna tashbihi kama chingamu. Kwa kutumia hoja zozote nne, eleza umuhimu wa msemewa wa maneno haya katika kukuza ploti. Msemewa hapa ni Kiwa, kwa hivyo tuangazie umuhimu wa Kiwa. Uhusiano wake na mamake Dina unajenga maudhui ya upendo kati ya mzazi na mwana. Tunaona kuwa Kiwa anafika nyumbani kumjulia mamake Dina hali, na pia mazungumzo kati yao yanaonyesha kuwa wana upendo. Kwa hivyo kuna maudhui ya upendo kati ya mzazi na mwana. Kupitia kwa maswali mengi anayouliza mama yake Dina, anatufichulia maisha ya awali ya Sara na Yona. Kupitia kwa hayo maswali tunapopata kujua Sara na Yona walikawia kupata mtoto katika ndoa yao. Watu waliweza kuwasema kwa hilo, na baadaye waliweza kubarikiwa na mabinti watatu, jambo ambalo pia iliwafanya watu wawaseme kwa kuwa alikosa mrithi. Na pia kutokana tu na maswali yake tunaelezwa ama tunapata kujua kuwa jambo hili la kukosa mrithi lilimfanya Yona aingilie ulevi. Kuingililia ulevi pia kulimfanya amchape Sara kwa kuwa ama kwa kusingizia kuwa Sara alikosa kumpa mtoto wa kiume. Pia Kiwa ametumika kuonyesha athari za udaku katika jamii. Tunaelezwa kuwa Yona aliingiwa na unyanyapaa kufuatia udaku wa wanajamii. Na kwa sababu ya unyanyapaa huo aliweza kuanza kulewa. Ametumika kuonyesha changamoto zinazokumba jamii. Anaeleza kuwa kuna uhaba wa ardhi na upungufu wa mvua, na anamwambia mamake kuwa kutokana na hali hii ni wakati wa kujifunga masombo. Na kujifunga masombo ni kumaanisha kula chakula kidogo ama kulizoesha tumbo kukila chakula kidogo. Eleza matokeo ya Sara kutiwa vinywani na watu. Kwanza, Yona anakuwa mlevi. Tunaona watu wanamshinikiza Yona aweze kumwoa mke wa pili atakayempa mtoto wa kiume kwa kuwa Sara ameshindwa, au atafute mtoto wa kiume nje ya ndoa. Jambo hili linamfanya aingililie ulevi. Kwa hivyo Yona anakuwa mlevi. Yona anapokuwa mlevi anapoteza kazi. Tunaambiwa kuwa baada ya kuwa mlevi aliitelekeza kazi yake. Baada ya kutelekeza kazi yake akapigwa kalamu. Yona anashinikizwa awe mke wa pili ili aweze kumpa mtoto ama atakayeweza kumpa mtoto wa kiume kupigwa. Tunaona Yona anapokuwa mlevi anampiga Sara. Tunaambiwa kuwa wakati mwingine Sara ama inabidi Sara amwagiliwe maji baridi ili aweze kurudisha fahamu. Na kupigwa huku tumesema ni kwa sababu Yona anasingizia kuwa Sara ameshindwa ama amekosa kumpa mtoto wa kiume. Kutokana na kichapo hiki ama kupigwa huku, Sara anaugua maradhi ya moyo. Tunaelezwa kuwa maradhi haya yalitokana na madhila aliyopitia kwenye ndoa yake, yakiwemo kupigwa, kusemwa na kadhalika. Na maradhi haya hayawezi yakapona kwa sababu tunaambiwa kuwa daktari alimwambia Neema, ugonjwa wa Sara hautapona Itambidi aishi kwa dawa maisha yake yote. Kuna umaskini. Baada ya Yona kupigwa kalamu, aliweza kukosa pesa za kuilea familia yake. Familia yake ikawa katika hali ya umaskini. Neema anabebeshwa mzigo wa kuwalea wanawe kutokana na hali ya Yona kuingilia ulevi, kutelekeza kazi yake na kupigwa kalamu. Aya, tuna maisha pia magumu kwa Yona na Sara. Kule kusemwa pia kuliwatia wasiwasi Sara na Yona. Ni jambo ambalo pia liliweza kumsumbua Sara, ambalo pia liliweza kuchangia kwa ile hali ya Sara kuwa na maradhi ya moyo. Tuweze kuongeza hoja zaidi kuhusu matokeo ya kusemwa kwa Sara kutoka kwa riwaya zima.